Tunaendelea na tabia ya tatu katika tabia 12 ambazo zitakufikisha mbali sana. Tabia ya tatu, anza na kidogo ulichonacho. Anzia hapo hapo ulipo sasa. Mmoja wa wabunifu wa mavazi maarufu nchini Tanzania wenye ndoto kubwa sana za mafanikio ni Jesari Jeff, maarufu sana kama Specials, ambaye kwa sababu anawabunia mavazi viongozi wengi sana wa kisiasa na wanamuziki wakubwa akiwemo Diamond Platnumz, tunamfahamu wengi. Siku alipokuwa anaelezea historia yake, watu wengi walishangaa sana kujua kuwa alianza na cherehani mojawapo ambayo alipewa na mama yake, na mtaji wake ilikuwa ni shilingi 60,000. Shilingi 60,000 ni sawa na dola 40. Lakini pia leo hii ana cherehani kubwa za kisasa zaidi ya 80. Ameajiri watu wengi sana na ana mtaji wa maelfu ya dola wa kwenda kuagiza malighafi zake nchini China. Siri yake kubwa anasema kwamba hata siku moja huwa sidharau kidogo nilichonacho mkononi, hata kama hakinitoshi, huwa nakitumia kwa umakini mkubwa sana ili kuzalisha kiwe kikubwa. Ndiyo maana nilijiwekea nidhamu na tabia ya kuweka akiba benki kwa kila pesa ndogo ninayoipata bila kuidharau, na leo hii mtaji wangu umekuwa mkubwa. Alisema hivyo. Moja ya tatizo kubwa la watu wengi linalowachelewesha kufika wanakotarajiwa kufika au wanakokwenda kuhusiana na maono yao, malengo yao, ni kudharau mwanzo mdogo ambao wanao. Wanachukulia kawaida kwamba hauwezi kuwafikisha popote. Wanadharau mtaji wao, wanasema ni mdogo na wanautapanya. Wanadharau mshahara wanaoupata na wanadharau kila fursa inayokuwa maishani mwao. Wanachosahau ni kuwa kila fursa kubwa imejificha katika fursa ndogo unayokutana nayo maishani mwako. Siku moja nilikuwa nasafiri, nilipanda kwenye haisi, lakini yule konda alidharau sana ile haisi. Si unajua makonda, alidharau sana. Kumbe yule konda ambaye tulikuwa naye hakuwa wa ile haisi, alikuwa ni wa gari kubwa. Sasa wakati anafika alikokuwa anaelekea, akapanda kwenye ile gari lake kubwa, akaidharau sana ile haisi. Lakini yule dereva wa haisi alimwambia hivi, umesahau kama hii haisi ndio iliyotengeneza hilo basi. Mimi nilimuelewa sana. Duniani kote watu waliofanikiwa kufika mbali ni wale ambao waliweza kutumia kidogo ambacho walikipata bila kukidharau ili wadharishe kikubwa. Jeff sio mtu wa kwanza kutumia tabia hii katika kujiletea mafanikio ya maisha yake. Mwaka 1886 mfamasia John Pemberton, ambaye wakati huo alikuwa anajulikana kwa jina maarufu la Mr. Doc, alikuwa amerudi kutoka vitani, naye alikuwa anawaza agundue kitu fulani, yani agundue kitu gani ambacho kingeweza kumletea faida ya kibiashara. Alikuwa anafikiria. Kabla hajaenda vitani, alikuwa amejaribu kufanya vitu vingi sana, lakini havikufanikiwa wakati ule, ikiwemo kujaribu kugundua dawa kadhaa ambazo hazikufanya vizuri na hazikumletea mafanikio yote yale. Hivyo baada ya kuhamia jiji Atlanta kule Marekani, Aliamua kutafuta namna ya kutengeneza kitu ambacho kama kinywaji cha kujiburudisha. Baada ya kutengeneza fomula yake ya kikemikali na kuanza kuiuza, ilianza kupendwa sana na watu wengi. Hata hivyo, hakujua namna nzuri ya kuitangaza. Huyu sasa Frank Robinson alikuja kumsaidia na wakatengeneza nembo, kwa sasa tunaita logo, na kisha wakatengeneza pia kauli mbiu ya Coca-Cola ya wakati huo, the pulse that refreshes, akatengeneza hiyo pia akaisajili kabisa. Unachotakiwa kukumbuka ni kuwa biashara hii ya kuuza soda ya Coca-Cola kwa mwaka wa kwanza ilikuwa mbaya sana, na alifanikiwa kuuza chupa 25 tu kwa mwaka mzima. Baada ya hapo walianza kampeni za matangazo, wakawa wanatoa kalenda, matangazo madogo madogo ya kubadilisha au kubadilika kwenye notebook, magari na kadhalika. Pia walianza kutoa ofa ya soda za bure kila baada ya muda fulani. Baada ya muda watu wengi wakaijua Coca-Cola na wakaanza kuuza kwa kiwango cha juu sana. Kwa sasa wanauza zaidi ya chupa bilioni 1.8 kwa kila siku, kutoka kuuza chupa 25 kwa mwaka mzima. Jaribu kutafakari siku moja kuu unayoihitaji katika maisha yako ili uweze kufanikiwa katika malengo yako ni kukubali kuanza na kile kidogo ulicho nacho ili uweze kufikia kupata kikubwa sana unachokitarajia ambacho unakitafuta katika maisha yako. Watu wengi sana wamekwama katika maisha yao kwa sababu wanasubiri hadi wawe na vitu vikubwa ndipo waanze kufanya kile wanachokidhania au wanachokitaka au wanachokitamani. Badili mtazamo wako, badili fikra zako, jifunze kupitia haya maarifa, jifunze kupitia hawa watu ambao walitengeneza Coca-Cola. Utafika mbali sana. Weka komenti yako, tuendelee kujifunza.